Karibu katika YouTube chaneli yangu. Leo tunaenda kujifunza jinsi ya kusema kitu hiki ni cha nani kwa Kiingereza. Kwa hiyo usikae mbali na skrini yako, tunaenda kujifunza jinsi ya kutumia neno whose. Lakini kwa majina mimi naitwa Mwalimu Frank Alphonse Maganga kutoka shule ya msingi Kakumbi. Karibu sana. Ukitaka kusema paka huyu ni wa nani kwa Kiingereza tunasema whose cat is this? Paka huyu ni wa nani? Whose cat is this? Ukitaka kusema kalamu hii ni ya nani? Whose pen is this? Kalamu hii ni ya nani? Whose pen is this? Kitabu hiki ni cha nani? Whose book is this? Kitabu hiki ni cha nani? Whose book is this? Kiti hiki ni cha nani? Whose chair is this? Kiti hiki ni cha nani? Whose chair is this? Begi hili ni la nani? Whose bag is this? Begi hili ni la nani? Whose bag is this? Gari hili ni la nani? Whose car is this? Gari hili ni la nani? Whose car is this? Kwa hiyo leo tumejifunza simple way, njia rahisi kabisa ya kuuliza swali kwa kutumia whose. Whose inatumika pale unapotaja mbele yake kuna jina la kitu. Mfano tumetaja gari, kalamu na vitu vingine. Kwa hiyo tumeuliza kwamba unataka kuuliza simu hii ni ya nani, tunasema whose phone is this? So we start with the word whose, which is relative pronoun, then followed by a noun. Thank you for watching. Asante kwa kutazama, lakini usisahau kusubscribe hapo chini ili uendelee kupata video zangu pindi zinapotoka. Share content hii na wenzio, vile vile comment ili tuendelee kuwa pamoja. Thank you for watching. Live your dream.